Kwanza hongera kwa kupendeza siku ya leo.
Jamani, asante sana.
Lakini pia ambalo nataka kufahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye anakukubali sana of course, na katika show zake nyingi tumeona anapenda kuchukua wewe. Unahisi why? Kwa nini Amber Lulu na kwa nini anakukubali sana Harmonize?
No, unajua kuna sometimes na maybe kapenda discipline yangu, ufanyaji wangu wa kazi na vitu kama hivyo. Ni lazima tu mtu akubali.
Tegemea labda siku moja ngoma kati yako na Harmonize.
I wish, yani I wish. Hata sasa hivi hapa, yani I wish.
Mpango uko tayari labda?
No, hatujai kuongelea lakini nadhani soon inaweza kutokea. Yes.
Jana kuna picha zimesambaa kwenye Instagram zikionyesha baadhi zako zikionyesha kwamba miguu yako je, imeeditiwa au kuna ukweli wowote?
Sitaki kuongea sana. Angalia miguu yangu hapa, sitaki kuongea sana. Tunaiona? Mnaiona vizuri? Hebu zoom vizuri kwanza. Isogezeni yani hapa miguu. Mmeiona miguu?
Sio hapo hiyo eh?
App gani? Hadi sasa hivi jamani, hadi sasa hivi natumia nini app jamani? Mnaona app hapo? Sasa
Una kipi cha kuambia wale wote ambao wamefanya hivyo?
mimi napenda kwa, yani sababu najua watu hawa blog, watu waandishi wa habari kwamba wasiponiongelea mimi watamuongelea nani? Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mtu ananiedit ili apate story, wanaongelea Amber Lulu sijui nini na nini, kujichubua ni kawaida. Kila mtu anapenda kuwa mweupe. Hakuna mtu asiyependa.
Anachofanya Harmonize wewe unachukuliaje leo kufutanisha watu sanii kama nyie, watu mbalimbali?
Yes, ni kitu kikubwa sana sababu pia ametukutanisha na watu wengi, ametuunganisha wengi, wengine hatujai kuonana nao, leo tunaonana live. Kama mimi Mheshimiwa Jokate sijai kumuona live, leo nimemuona. Kwa I feel so happy.
Funga lakini amba.
Kidogo nimejitahidi, nimefunga tu mbili.
Ni vile tu.
Yes.
Sasa.
Okay, tuachia mbali, Harmonize jana ameachia nyimbo mpya na wewe ni miongoni mwa washikaji wake sana.
Of course, never give up. Na naijua. So ni kitu kizuri kwa sababu unajua mle kaelezea historia yake kwamba ametokea wapi, amezaliwa wapi, mpaka akaja kukutana na Sarah, mpaka akutana na Diamond. Kwa nadhani hata mtu unapomuuliza utakosa cha kumuuliza sababu kila kitu kakiongelea kwa nani yake. Kwa ni kitu kizuri sana. Mimi nimependa.
I say enjoy iftari ya leo, tunakukubali sana.
Asante, na mimi nawapenda wote sana.